Wewe, hey, shika, shika, shika.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Eh, bana jo. Ulidiscover lini unaweza kula hivyo hivyo sana?
Obize omwana wanyola ae wanyola.
Okay. Why are we shouting?
Relax.
Eh.
Tulia nikupange.
Okay.
Nakwambia Obize.
Mm.
Naona nimedunga mpaka nimekuwa na ngolo.
Ehe. Eh.
Guess what?
Eh.
Natoka tu sahi Western.
Ondoka Western.
Obize, kitu umefanya.
Eh. Eh.
Niulize nini sasa?
Nini nini nini?
Uko tu hapo kama ngoma ya kanisa. Wacha nikupange Obize.
Eh, nipange.
Kitu yenye umefanya kwa Waluya na Wajaluo.
Eh. Eh.
Ah, tik.
Eh.
Western yote.
Eh.
Imagine natoka sahi Busia.
Ehe.
Eh?
Nini imefanyika Busia?
Jiseti fiti, fanya hivi. Jiseti.
Eh.
Ndio natoka Western.
Ehe.
Yaani Busia County.
Eh.
Kila boma yenye unapita yenye iko na ufa.
Eh.
O mwana wanyola. Alafu guess what? Governor Busia County, Otuoma, alikuwa na nini inaitwanga aje?
Eh.
Hii sherehe kwa boma.
Eh.
Nikaitwa.
Eh.
Wakaniambia sasa wewe Dapperman fanya exactly chenye ulifanya kwa hii song. Kumbe aliona. Nilipewa mbusi mzima. Nimefinya.
Eh.
Obina, wacha tu nikwambie kitu yenye umefanya kwa Waluya na Wajaluo.
Eh.
Kila Mluya amesema tik.
Iko tik mpaka Njoro.
Kama Wajaluo hawajasema tik, wamesema
Eh, unao wamesema? Au unajua wanasema na dollars.
ah.
Sema Omera bwana tik, Omera bwana tik.
Sasa sisi shida yetu Waluya sisi ni mdomo.
Eh.
In fact, nilitaka hata tuende na Katelo.
Ah.
Shida Katelo naye ananiambia anaweka mafuta ya so kwa ndudi. Sasa mimi nikasema kuliko tukwame na Katelo kwa barabara, wacha tu mimi niende peke yake.
Mm. Okay. Niliona hata video yako ukikula kwa basi. I'm like, wow, hauna aibu like
Sasa hapo ndio nilikuwa naenda Western.
ah.
Nikaamua mimi, by the way, kitu mimi nafanyanga Obina, siwezi safiri bila chakula.
Mm. Mm.
Eti sasa naenda matanga, nitegemee chakula ya matanga over my dead body.
Eh. Eh. Eh.
Siwezi.
Okay.
Nitabeba yangu. Hata sasa nimekuja na nimefunga kamkate hapo kwa ndudi.
Mm.
Ukitoka hapa pita nikuchapie kidogo.
Sawa.
Sawa?
Awo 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 aya
Oh bwana wa.
Ndo huyu na nilimwambia twende akakataa.
ya leo hadi mko wote. Ah, kula
Eh.
Ni aje?
utat, kula utat. Hapana, kula utat, utat, utat.
Si vita, si vita. Slow down, slow down.
Eh. Mdogo mdogo tu tatu.
Yeah, gently, gently. Utavunja huyu kijana.
Eh. Wozani aje?
Hivyo tu hivi unaona?
Eh, utat.
Hivi si kutu kutu.
Hebu turudie. 1 2.
Ndio hiyo.
Unataka kule unataka kule dread na ujui vako za kirasta wewe.
Obize! Katelo.
Eh. Rada
Appetite yangu inakuwa kwa chakula, yani network inashika.
unasikia ukisedusiwa na hii kiroma iko hapa hivi.
Kusedusiwa. Hii ni sasa hii naye ni chakula hii.
Piganisha hii si chakula, hii najua kwako ni kaa sacrament. Ile
Wacha ona Katelo, wachanga kuna by the way Obina, niko na another sad news.
Eh.
Mluya wa kwanza kula mchele kwa hiyo sherehe tumempoteza.
Ai. Wacha.
Bana Josa, Mluya ameenda si ya governor Busia County alikuwa na sherehe.
Sherehe gani?
Eh.
Kuna Mluya alikula mchele.
Bana Josa, tumepoteza ule jamaa kabisa.
Aje, aje. Like ametoka nyumbani.
Mluya okay, alikuja sherehe.
Mm.
Sasa wakasema food ugali bado haijaiva.
Mm. Okay.
Yeye akapita na mchele.
Okay.
Mnapikiwa ugali kwa sherehe man yenyewe.
Sasa wewe ushaona sherehe ya Mluya yenye una ugali?
Uko nayo ni kesi ni serious.
Hiyo ni nini? Si ni meeting.
Akapita na mchele, la mchele ikapita na yeye.
Yes, wakati ugali imeiva, wakiuliza shida nini, walipeleka hosi, shida nini?
Walai. Ai.
Ati huyu jamaa amekula kamchele, sasa ndio
Ai, si mkienda sherehe za Wasomali mnaweza dedi.
Died from mcheleosis. Yeah, sherehe ya Somali za dedi.
Jo.
Mbona uko na nini kwa
but Obina,
Kwani yani kila mahali unakuwa tu na chakula.
mfuko?
Kwa mfuko uko na chakula.
Stop starting confusing my appetite.
Eh. Eh.
Wacha mimi niende nishughulike. Nilikuwa nimekuja kugotea Obina na pia ukakuja.
Mm.
Sasa wewe wacha niwache nyinyi muongee,
Mm.
Okay.
tutakutana base.
Sawa.
Mm.
Si ndio Obina?
Yeah.
Sawa, enda ukule.
Sawa. Imba kidogo, imba kidogo.
Alafu sasa ile niimbe. Omwana wanyola, wanyola, omusecha.
Eh.
Sasa by the way, Funga masikio kwanza.
Eh.
Obina.
Venye uliimba hiyo Wanyola.
Usisonge karibu sana. I can still hear you.
Eh. Eh.
Haya.
Eh.
Venye uliimba Wanyola.
Ah, bado umemove.
Utaki joto?
Ah, I'm already burning up.
Ah.
I don't want no more heat, man. Yaani hapa ni moto. Unajua nimekuwa nashangaa why am I sweating?
Yani,
Kumbe ni wewe.
Eh.
mi by then nakuanga na extra ugali yenye na fyamba.
Mm.
Bana, unajua
Mm.
Yaani
digestion ina producing heat as a byproduct.
Baadhi yangu unajua naendanga na nduthi na t-shirt.
we hivyo.
Anaenda na nduthi hadi Thika na t-shirt. Huyu jangu ako na joto by the way mbaya sana.
Eh?
Si unaona venye nilikupea ile
Na hapati pneumonia.
Eh?
siku nilimgawia joto, uone venye saya na glow.
Na hawezi pata pneumonia man. Ah, mi sikia umbile hebu kwanza wewe ishia.
Hadi ulikuwa unaniambia kitu.
We Z. We Z.
So,
Eh.
sasa unaona venye umeleta hiyo Wanyola. Mungu moja. Mluya yoyote mwenye utapita mbele yake tu, Mungu moja Obina watapita na wewe.
Eh.
Mluya yoyote dem.
Oh. Eh.
Si eti na no, hapana, sio chali.
Yo.
Mluya yote tu gushodo. Kwanza wa Busia, yani wanaimba tu Obina.
Eh. Eh.
Obina.
Tutakuja huko.
Busia.
Tutakuja Busia ndani.
Ukifika tu Busia hivi, sijui ka utarudi.
Eh.
Sipangi kurudi.
Juu Waluya wa Busia madem ni warembo na wamejipanga, wanasema tu Obina.
What are they bringing to the table?
No, to bring the table sasa ndio nini?
Mm.
They just bringing their self on you.
Eh.
Ah, we toka toka.
Na usiende wewe unigojee tunashuka na wewe.
Suntengeneze hii kiti hapa hivi.
Eh? Ah, hii kitu inafaa ishikanishwe hasa pa.
Eh, unajua hii sasa ni la kushikanisha sasa kimastingo mastingo, cheki maneno.
Mm. Eh, ah, ngori.
Eh.
Eh.
Sasa hapa ni hash grill sasa.
Hapa ni Ash Grill.
Eh, nimekuleta base new.
Ah, bana, unadhani nasikiaje fiti man, umenileta pia za bei ingine mbichi mbichi man.
Hii ni zabe mpya sasa. Hii iko Pangani sasa.
Hadi nikae nikijua jua pia nikae nikijua jua pia machoche.
Eh. Chua machoche, food poa poa nini nini, hash grill Pangani, mambo ni best.
Eh. Mm. Mm. Eh. Hata hadi niwekele pia mite nje hadi hapo.
Eh, wekelea tenje. Oh.
Eh.
Oh wow.
Bana,
Okay, Katelo.
hata nisunde hasa hapo man.
Mpaka leo neka, mmenotice leo Katelo naweka simu kwa meza.
Jo, naona ngapo ukisunda hapo kwa meza sasa bado mangolo sasa.
Mangolo.
Eh.
Unaweza piga hii sasa.
Eh, ah, hapo sawa.
Eh, piga hiyo sasa. Ndio hiyo.
Mm.
Best.
Niko best kwa kunywa.
Happy Easter.
Happy Easter. Mimi nakwambia hapo hivi hii nimeroria nayo huku mta. Mimi si nimekuwa photographer.
Eh.
Ai, mimi nakwambia saa hii wale watu wananivutia matenje saa hii niwatumie mamboto. Kibao.
Like simu.
Yeah.
Oh, unapiga picha na simu.
Yeah, magushodo wanapanga hivi line.
Eh.
Wanakuja mtaani kupiga zile mirror selfie. Mbaya. Mimi nakwambia saa hii ai kumeharibika.
Okay.
Saa hii ni kugenje.
Haya, thanks to Phone World.
Eh. Eh, jo.
Asante sana Phone World for the phone. Katela amfanya mambo yake.
Happy Happy Easter manze.
Eh, yeah.
Eh, mi niko best.
Ndio hiyo.
Inanibamba mbaya.
Hata mimi Easter yangu imekuwa poa, imekuwa chilled.
Mm. Eh, ulikulia wapi?
Eh. Hapa tu Nairobi tu.
Eh.
Nimeonana mambo inafanyika nini nini.
Mm.
Eh, juzi nimeenda Kiambu Road bwana, nikapata Yesu anatandikwa huko bwana.
Ah, mimi nakwambia nini nayo Easter imerori. Au manini au hao watu wenye wanapiga hiyo wana enact.
Yeah.
Inaitangwa ku enact.
Ndio hiyo.
Ah, wameroria mbaya sana. Hadi Mtopsha pia alikuwa ametajiwa mboka fulani hapo. Kuna church iko hapo inaitangwa CCF. Mtopsha alikuwa hapo mboka akipiga kaa Yesu eh.
CCF. Hiyo ni?
Sijui inamaanisha ngaje lakini tunaitanga CCF. Unajua chachiko venye ni kibao, majina unajua hadi zishaisha huko kwa Registrar of Churches.
Eh.
Hakuna jina imebaki saa hii.
Okay.
Eh, helicopter nini zote hakuna jina zote zilishachukuliwa, yani hakuna jina yenye imebaki hata moja.
Basi tuko na church inaitwa helicopter.
Eh, machachi ni kibao.
Yeah.
Saa hii sasa hiyo inaitwa CCF.
Eh.
Mtopsha alikuwa hapo, alikuwa anapiga sasa karakta ya Yesu.
Ah.
Eh, ni venye sasa kulikuwa na jamaa fulani ya kupiganga hizi au acting hizi set books.
Ah.
Ndio alikuwa ametajwa lakini sasa akawa fail, hakutokea. So ikabidi watafute mtu hapo hivi mwenye anaweza kuja pia awezeshe shughuli.
Oh, okay.
So Mtopsha ndio alijitokeza. Lakini sasa naye aliingia hapo man akiwa jaba.
Oh. Okay.
Eh, juu anaingia akiwa taxin man, alisulubiwa akiwa taxin.
Mtopsha.
Eh.
Yesu ako taxini.
Eh, alisulubiwa akiwa taxin, alisema yeye hawezi kitema, ati akikitema atazima. Juu kilikuwa kimeanza kaa 2 days ago, unaona? Sasa alisema mahali atakitemea anazima. Sasa ilibidi sasa amesulubishwa tu na amesulubishwa nakyo, lakini ilikuwa kinamtupisha. Kuna msee unajua sasa alikuwa lazima agande, Akienda Golgotha.
Eh.
Akajisahau mazee, akagodha huyo msee head pa. Ai, mimi nakwambia Mtopsha amechachisha man, amekula hapo hivi nini, jamaa fulani hapo upiganga keyboard.
Eh.
Ndio alikuwa ameambiwa sasa yeye ndio atamkanda.
Ye ni kaa Pilato na hiyo crew wa Romans.
Yeah, sasa ndio Pilato. Yeah, wanampeleka Golgotha.
Eh. Eh.
Ai, alimgodha. Pa pa pa. Ndio anakumbuka tena, anakumbushwa bana tuko nini mchezo.
Tuko scene bro, ni mchezo. Si serious hivyo.
Jo.
Eh.
Ah, watu wamekuwa nini? Watu
Imekuwa sawa.
wamekuwa sawa, watu wamekulia hii holiday.
Mm.
Maakta wa set book mtani. Maakta wa set book nakwambia wamekulia mbaya.
Eh, imekuwa sawa. Kwanza kuna video nataka ucheki. Kuna huyu jamaa mwenye alikuwa kama Yesu. Bwana ametandikwa bwana mpaka akaanza kucheka.
Ah, nilimcheki.
Badala Yesu alie, Yesu akaanza kucheka.
Ojango nilimcheki.
Hebu cheki hii vida. Eh, unajua huyu jamaa ameshangaa beshte yake amesahau ana act.
Mimi naona Jo ni kama ametoa lawama na yeye.
Anampiga for real. Walai.
Ama inaweza kuwa pia Ujango design yenye alikuwa anacheka, labda alikuwa amepatiwa karakta ya ule mwizi alichekelea Yesu.
Eh.
Unaona ule mwizi wenye alisulubishwa kando na Yesu akamchekelea.
Eh.
Labda alikuwa amelala usiku mzima akirehearse kuhusu venye atacheka kesho.
Yeah.
Akaenda akapata labda mwenye anapiga hiyo karakta ya Yesu hajatokea. Ikabidi ameipiga.
Akapita nayo. Check out this compilation of what happened during the Easter holiday. We had different churches walikuwa wana reenact hiyo party ya Yesu, kunini, kuteswa, kusulubishwa, kudedi, kufufuka. So these were just some of them. Check this out.
God have mercy upon us.
This is the moment an angry man dressed as Jesus kung fu kicked a prankster who kept jumping on his cross.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga eh.
Jesus. Ajé bàbá àti ní mọ́tò ni o. Jesus. Ẹ́ oya.
All right, there is that one. Na mmekuwa ni mingi.
Ya, kuna mwingine uliona mwingine alikuwa Yesu Kanono.
Ah.
Hukucheki alikuwa nini, kuna hiyo mboto, hebu weka, hebu seti hiyo mboto.
Eh, iko kwa screen. Ehe.
Yesu amenona.
Eh, hayo nayo ni uongo. Hiyo nayo walifanya hiyo ni hii kwa casting, nitangwa casting ile kuweka the right character.
Aje. Casting. Yes.
Hawakuweka the right character. Juu mimi nayo kitu kweli, mimi sifikiri Yesu alikuwa mnono.
Kwa nini?
Yesu hawezi kuwa alikuwa mnono.
What do you mean Yesu alikuwa mnono?
Zile malapu huyo mjamaa alikuwa anakula. Na nikalesa, si ati alikuwa anaenda na punda. Punda alitumianga tu mara moja. Mimi nakwambia alikuwa anaziendanga kalesa kutoka Galilei kwenda hivyo hadi Jerusalem, kushuka hivyo hadi Bethlehem, alikuwa anapiga kalesa.
Oh.
Hawezi kuwa umenona na unatembeanga hivyo lesa. Alafu sikia diet yake, huyu mjango alikuwa anakula mkate tu.
Ah.
Unaweza naoneshwa na mkate. Huyu jango mtu anafunga siku 40. Mtu anafunga siku 40 na uniambia ati na uniambia ati anaweza kuwa ati amenona.
40 days, 40 nights. Hakuli kitu. Yeah, true. Yeah, hapo angekuwa amenona.
Hawezi kuwa amenona. Hawezi kuwa amenona. Mimi hata nakwambia ati angekuwa mnono.
Yeah.
Ati venye sijui alitoanga mapepo akaziweka kwa nguruwe. Angeziweka kwa nguruwe, angeweka kwa kitu haikulangwi, angetafuta kitu tuna huko yenye kimti, angeziweka kwa mti ama iweke kwa dimanga.
Kimti. Angetuma kwa
Angekula kwa nini? Ati mahali penye alikuja ati kutemtiwa na shetani, angetemtiwa na kuku. Angekuja tu na kakuku kameiva hivi atemtiwe adimbue.
No, turn this stone into kuku fry.
Into kufurahi.
Kuku choma.
Ai, ati penye ati alikuwa anaambiwa ati jirushe, ati malaika sijui atakushika. Hadi malaika wangesema yeye asikubali. Acheze chini, asikubali kuruka man. Ai. Mimi nakwambia huyu jango ati hawezi kuwa mnono. Hapo nao hapo waliuma nje. Juu
Ati malaika wakasema
wangesema
kweni serious.
asi make your decision walai. Asitujaribu.
Wakasema it is written, thou shalt not tempt the angels with thy weight.
Thou shall not tempt the
Alafu unajua Jesus pia alikuwa na superpowers. Unaambia angekuwa na miracle ya kuchoma mafuta.
Ati venye watu angekuwa alishakata nayo.
Hadi Yesu ako gym. Muscle ray.
Ai, mara moja.
Six pack pa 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 pa.
Six pack pa.
Teke teke.
Hata unadhani angetembea juu ya maji? Angekuwa ati ako na weight hivyo. Physics haiwezi kubali mtu atembee, mtu mnono atembee juu ya maji man. Ange.
Unajua hata ukicheki mamovie za kina Jet Li, venye upita juu ya maji teke teke chacha lazima ukuwe light.
Lazima ukuwe light, kuna venye physics ni physics, sio ni gravity. Sasa angekuwa mnono angetoboa. Mimi hata sidhani kwa Biblia kulikuwa na mtu mnono. Kwa story zote zishaipatiwana sidhani kuna mtu mnono. Kwanza ni Moses angekuwa anapanda pandanga hivyo Mount Sinai kila siku akiwa mnono.
Kama
Ai, uongo.
hata Joseph akitoka siaka kwa wife ya Potiphar, hangetoka siaka.
Hata ai angetoka by the way, angetoka siaka hiyo design.
He could have walked away.
Hadi unadhani angetoboa jela, venye alisundwa jela angetoboa tikange na Kiromani kidogo huko.
Yeah, angetoboa. Ange survive.
Ah, angetoboa. Hadi Jona kimezwa na fish unafikiri angekuwa mnono angemezeka. Alikuwa hakuna mtu alikuwa mnono kwa hiyo Biblia yote.
We.
Mtu naonanga anakaa kuwa alikuwa mnono labda Noah.
Ai, aje sasa.
Noah alikuwa na mado.
Noah.
Noah inakaa alikuwa mafutani mbaya sana.
Aje.
Ungepatwa hiyo project ya kutengeneza safina ukiwa una maweng. Unanunua mbao na misumari na nini. Lazima ikuwe alikuwa mafutani. Wote ndio anakaa kuwa alikuwa kidogo kidogo alikuwa.
Hai.
Yeye ndio alikuwa mnono kiasi.
Umenimaliza.
Ai, Yesu mnono hapana. Huyo naye hakuna. Aizi angesulubishwa chini. Angeinuliwa hadi ai, angesulubishwa akiwa amelala.
Adelo wacha. Anasema angetuma kumsulubisha.
Ai, kuweka hivi kwa kumweka kwa mbao yenyewe huko juu nayo ingekuwa ngori.
Ile punda ingembeba.
Hiyo punda ingetoboa.
Ile punda ingetoboa.
Hiyo punda ingetoboa.
Kwanza venye ile punda ilikuwa imerelax akiingia, ilikuwa ni Jerusalem. Ama Jerusalem, si ndio? Ama Bethlehem. Yesu aliingia na punda wapi?
Ilikuwa Beth. Ha?
Ati Kericho. Korina amesema Kericho. Jericho.
Ai.
Yesu aliingia na punda Jericho.
Jericho ni kwenye ukuta zilibomoka wewe.
Huko ni kwa Joshua. Toka huko.
Aliingia kama si Jerusalem ni Bethlehem. Hatukuwa tumelala hivyo pia Sunday school.
Niko na exclusive clip. Kama Yesu angekuwa mnono, venye hiyo punda ingeteseka. Check out this video.
Hiyo punda.
Scoot up some. Oh, they about to break the horse back.
Sit up on the horse. Sit up and put your feet in the front.
Black.
You gotta lean in the middle. You gotta get in the middle.
Oh, oh, oh! He breaking the horse. Yo, Black. Black. Yo, Black. Oh, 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 everybody. Oh, oh.
Na sasa hii hata si punda, hii ni farasi. Sasa imagine.
Hiyo ni farasi man, mtu anataka. Hiyo si ni animal abuse man.
Hiyo ni animal abuse.
Ai, watu wa kutetea haki za wanyama pia wanafaa.
Hii ni animal abuse.
Man, unaona, farasi inatetemeka hivi man. Huo jango. Na huo jango tunalipa tu tax the same na yeye. Hatufai kuwa tuna nini, hatufai kuwa tunalipa tax same na jango kama huyo.
Katelo, Katelo, wacha, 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 wacha. Utaharibu hii maneno.
Ah, lakini we atulie.
Utaharibu hii maneno.
Acheze chini man.
Speaking of mambo za Yesu na makanisa na nini na Easter weekend, umecheki donye sita mwana make.
Sitam.
Sita. Buda. Buda. Buda.
Hiyo ni chachiko ina guy.
Ile iko na GDP ya Kenya imeshikwa hapo sita bro.
Ayo si hao wanaweza sponsor nini? Wanaweza sponsor kama Hao wanaweza sponsor hata Isiolo County peke yake miaka 2.
Wanaweza sponsor gava.
Ai, ile chachiko inakafunga man. Na nina akina nani wanaenda huko man, wana nini?
Sita mimi nakuwa na wazii. Sita mimi nakuwa na wazii.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikianga wakadinali kwa ile doba yao wakisema sijui nani alipita na sadaka ya sita. Kumbe walikuwa wanajua huko kukuangi kuna
Sita mwako mafutani. Mpaka every year wako na target. Tena wanaenda wakipa.
Wakipandisha.
Bro.
Sasa wamefika billion.
Bro.
Billion.
We chachi yenyu ya mtaani imefika?
Ai, chachiko ya mtaani si labda pasi kila Sunday aushuka mtaani na 160 hivi. Wallahi haiwezi kuwa labda Ruabe akienda sana. Juu hadi chachiko yenyewe iko na mtu 3 4.
Ai.
Unaona?
Okay.
That is including pia mama kwake. Na mama wa pastor by the way wanakuanga wa supportive. Hawakosangi chachiko ya nini.
Ako chacha mzee amejua vizuri hakuna penye kanisa inaenda.
Jo, lakini wako na viti mbili pale mbele yani.
Lakini
Hadi mapasta wakipiganga picha yoyote uonangi lazima mama akue hapo.
of course na set.
Ah, mtaani nao machachiko za mtaani nazo wanaumia.
Kidogo tricky.
Ah, kidogo ni tricky.
Lakini sita mwana kafunga.
Lakini mimi nakwambia unaona sasa, na unasikianga chachiko, unajua hii chachiko hazilipangi tax.
Eh? Oh, by the way, sadaka.
Chachiko unajua walipangi tax, sasa hiyo pesa yote ni untaxed.
By the sadaka ilipishwi tax. Hey.
Unaona? Sasa inafaa ifanyike aje? Unaona gava inafunguanga vitu zinaitangwa parastatos.
Yeah. Ehe.
Hizi ni zile mamboka zenye pia gava inaweza kuwa investor.
Inakulia.
Invest kwa hii biashara inaweza fungua hata supermarket ama nini.
Yeah. Yeah.
Pia sasa gava inafaa ifikirie venye itafungua chachiko yake. Kunafaa kukuwe na chachiko ya gava official.
Cha haji sasa
Si gava ifungue chachiko, si ni kuandika tu, tutakuwa unaandika nini, mnafungua branches, mapasta watakuwa wanafanyiwa interview, mtu amesomea theology vizuri anakuja anapigwa mboka, unaona? Lakini kila kitu iko managed by nani? By gava. Hata ikiweza, unaona venye sijui kuna katangwa ile levi ya makeja. Sahii hadi kwa mshande mtu akuangia anakatwa tithe hapo. Unaona? Kila mtu akuangia anakatwa tithe sasa.
na gava. Juu sasa inaenda kwa chacha gava.
Si ndio gava? Unajua unaenda kwa chachi ya gava. Ni rahisi, si kinara tu atatokea hapo atuambie safari hii venye tulikata nini, tulikataza kujenga makeja. Sasa sisi tumeamua tutawajengea keja hadi mbinguni, unacheki?
Mbinguni.
Sisi tunawapanga na tutakubali tu na maisha isonge.
Yeah. Salale.
Tutakubali tu tuseme tithe levy pia itolewe.
But come to think of it, do you know that tayari gava iko na church zake?
Gava iko na chachiko. Mimi nimesikianga gava iko na mabanki, iko na masupa, iko na media nini.
Fikiria. Kila wiki Orezo ako mahali anachangi hizo ni
Oh, by the way. Hizo by the way, hizo ni chachiko za gava.
think with me. Kwanza ile anasimama anasema mimi naenda kuso, hata juzi kuna ingine tena amesema Koriri ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni Narok.
Ilikuwa ni Narok last week.
Eh.
Akasema atasaidia construction ya hiyo kanisa. Gava is already having.
Oh, gava already iko kwa hii ah, ngori ngori.
Gava iko mboka. Yeah, iko hapo.
By the way, lakini sasa wakuwe na yao yao official.
Oh, ile official.
Eh, yani hadi kila church inatumiwa njege, yani kila Sunday kuna njege ametumwa hapo akae nini, NYS wapigwe huko kwa maashas, unaona?
Ah.
Yani nini ikue
Ka NYS ni ushers, watu watatoaje sadaka? Watu wanaenda hiyo church.
hapa si, kwani ni tafadhali? Kwani mnaenda church iko ati pia ati ni tafadhali? Sunday ukipata, unakumbuka venye chuo ulikuwa kunapigwa raundi ati ukipatikana huko CU Sunday unaweza hadi chujwa.
Eh. Nayo nayo. Eh.
Si ni hivyo hivyo tu kila Sunday raundi zinapigwa. Mbona huko chachiko? Eka huko chachiko pia utakuwa na si by force, lakini kulingana tu na venye kunaenda hiyo siku si negotiable, unaona?
So ikwe by force. But it's not negotiable. But si by force.
Eh, si by force lakini iko hapo katikati. Sunday ukikosa kuna venye
Mambo inachemka.
mambo inachemka. Alafu pia wakiweza kuweka kiroma hapo kila Sunday, najua kuna mbogi mob sana itatokea. Kwanza mtaani. Ai, ukitoa hesabu ya Sunday ya lunch iko, ah, tunaingia mbaya sana.
Okay. So dishi na county ingie kwa kanisa.
Bas, ndio hiyo.
Sawa. Nimekupata. In other news, kuna deputy governor fulani sasa anauza kuni jo.
Nilimcheki.
Yeah.
At a dusty roadside stall under the scorching sun, in the streets of Luanda town, we meet Caleb Amaswache, once the second most powerful man in Vihiga County. For 5 years, that is 2013 to 2017, he was used to a flashy lifestyle, bodyguards and riding in a fleet of cars. Today he sells firewood to make ends meet. On a good day, he earns 200 to 300 shillings.
I don't have enough capital. Sometimes there are people who can want even to sell me these logs, but I don't have enough capital. Because the capital I have, I have to split, I sell, eat part of it. After that, I pay fees. Like now I've told you, I have a daughter who is going to Usiu, and I need 200,000 shillings for a start. She has to go there.
Yaani yeye ako hapa anauza kuni. Unajua kuna watu wengine wenye waliretire kwa siasa sasa hivi wanafanya nini? Wanapigana kuni. Wenye waliingia huko hivi wakajipini. Wenye walikuwa kwa hiyo siasa wakajipini. Sasa ni huyo akiuza kuni wenzake ni kuni wanapigana.
She needs more wood for the fire. We just get one man can satisfy.
Yeah. Mimi nakwambia.
Alafu usema hata kuna wengine pia wanapigwa kuni. Na huyu anauza kuni. So huyu ndiye anauzia kuni za kupiga wengine.
Eh, huyu ndio anauzia sasa kuni za kupiga wengine.
Eh. Ai.
Eh, lakini ni noma man. Eh, ile nayo ni ngori.
Hapo alicheza handball, si ndio?
Hapo nao kwani ni nini alifanya watu wengine wafanyangi? Juu mimi naonanga mtu ametoka pia ile mboka ya nini akakamumania hivyo.
No, it's two things. One, either he was honest. If you are a honest governor, dep governor, MP nini, ukimalizanga hiyo mboka kama mboka unarudi kwa life kawaida. So either that one ama alipiga wrong mathematic.
Kuna mali lazima akuwe alipiga wrong mathematics.
Yeah, mathematic kuna venye ilifanya mambo yake.
Lakini unajua niliona kumbe research ingine inasemaje, majango wengi after retire, miaka 10 after retire huku washatupanisha madhafu.
Yeah. Ah, of course hata 5, hata 10 ni mingi.
Mathematics nasikianga yu kuanga imenini.
Mtu upige hesabu 5 years. After 5 years anakuanga noma.
Na uwezi rudi sasa mboka.
Kwanza when you're used to employment, it's a very dangerous thing. Uona ngojanga tu ulipwe tu salary, ukipata na upate pension.
Sasa si ni nini pia ni lakini ni hesabu zenye wao upiga. Wewe ushaipata na mwalimu ameretire, mshadha. Wajua huku janga wanajifanya ni wajanja sana. Unaona? Sasa unapata anakuja na invest na ukulima, lakini hafanyi venye nyinyi wakulima mnafanyanga venye mudu.
Yeah. Ana ni background ya farming.
Yeye kwanza yeye anajifanya sana ni mjuaji zaidi.
Yes.
Anashindwa nyinyi mmekuwa hiyo miaka 30 amekuwa akisomesha, nyinyi mmekuwa mnafanya ukulima. Yeye anakuja ati na ukulima ya usomi. Ati sijui ati waru ati lazima ati sijui ati achane na 30 centimeters ati hizo mashimo. Unacheki? Anakuja ati sijui ati anatengeneza hadi scarecrow sijui. Yaani anakuja na ile nini ya utaalamu.
Okay.
Unacheki?
Which is wrong.
Eh, which is wrong.
Yeah.
Ama unapata pia na wengine pia ni wrong investments. Unapata wewe sasa wewe ni mzae na unaenda kufungua hoteli. Ushaikulanga hoteli zinauzwa na mzae? Mzae ameritire akafungua ka hoteli. Manzo ukuanga wa slow. Ah, unaitisha ngiai.
Unaitisha ngiai anakwambia hajapika, ati kaa unaweza tulia kidogo apike.
Eh. Anakwambia, ah, no, ngoja watu wakusanyike, watu wanataka chai.
Ati ndio
Sema, lakini kijana yangu, nichukue maziwa moja nitengeneze chai kikombe moja.
Wanakuanga na mambo mingi.
Eh, eh.
Unaona unapata hizi hoteli wanafunguanga inakuanga tu yake na mabeste wazai wenzake za kupiganga story na kusoma gazeti.
Na pia wanachukua madeni.
Na pia wanachukua madeni wanasoma gazeti.
Yeah. Yeah.
Hesabu ya mathematics ya retirement by then ni ngori, nilikuja kuona ni genje.
Inakuwa tricky. Eh, noma.
Mi nayo sidhani, mi sitaitoka mboka.
Ni tricky. Ni tricky.
Mi sitai retire.
Mm.
Ni ngori sana.
Yeah, ama ukiretire, retire lakini so kuwe kuna kazi ingine that inakufanyia shughuli, but ianze before retire so that ikisha pick momentum. Kitu kaa 3 4 5 years is already working. So hata ukirelax kuna lakini wewe ndio mboka.
Kuna kitu inaendelea.
Bro, usiretire.
Ay, utakuwa kama deputy governor ameona cha mtema kuni.
Yep. Uliona interview Uliona interview ya Njugush? Ilikuwa JKL. Cleophas Malala, Itumbi, Njugush ako hapo.
Njugush amefinywa hapo hivi kwa nini
Amemsandwich mbaya.
fahali wanapigana hapo, yeye amefinywa hapo katikati.
Nyasi inaumia. But hebu check out this video.
We want Itumbi and the president to be accountable. The 500 million shillings they donated to Grammy Awards where no Kenyan participated. If that money was used to sponsor Drama Festival, if that money was used for capitation, then we will be making sense out of these lectures.
Okay. All right.
Grammy Awards, just before you go on, it will be wrong to continue this discussion
So I would want...
Yes.
without correcting that perspective.
Oh, okay.
There was absolutely no donation made by Kenya government to the Grammy Awards.
No,
None.
Just a minute, let me.
There was no 500 million.
No, he's lying. So let me just correct him. Let me update him. He has no idea.
but Kenyans know who can lie.
Oh, Malala has no idea. Let me just tell him the truth and the facts as they are. Then he can spin all he wants. First, when he says capitation was done by government, he was seated in cabinet because he was UDA SG last year at cabinet secretary level.
And I'm speaking from a point of authority.
No, just a minute. And he was seated there. He never corrected in cabinet. He never spoke about it last year. He's speaking about it now. But just a minute. On Grammy Awards, Kenya government, Nigeria, Rwanda, and South Africa lobbied to have Grammys had an idea to set up in Africa a Grammy, that's the Recording Academy headquarters.
Yeah. So hivyo ndo ilifanyika.
Manze amesqueeziwa katikati. Mimi unajua ilikuwa hivyo ndio inakuanga sasa.
Mm.
Ukiwa na mamorio wenye wanakuanga mafutani.
Eh.
Unaona ukiwa na mamorio wawili wenye wanakuanga mafutani, sasa unakuanga hivyo katikati. Manze wanapiga story za sijui za ma spare parts za gari man, unasikia utafloat, unagojea wafike kwa story za Senke, unagojea wafike kwa story
Eh. Za Manchester na Arsenal ama za Shisha.
za Manchester na Arsenal man. Ama za shisha ama za magushodo.
Eh. Ndo
Inakuanga tricky man. Mimi niko na mamorio fulani hapo, ni morio fulani tunajua najua alikuwa na kati ya mkuzo wangu.
eh.
Ni hapa jamaa wa Uptown. Huyu jamaa hata nikaa ishingi Kenya man, hata vitu zenye ananitajianga wasanii wengine anasikiza na shindwani akina nani man.
Eh.
Siku amenipeleka ati concert ingine hapa ya sijui hard metal, inaitangwa hard metal. Mimi hata walikuwa wananiuliza ati kama nasikizanga metal ama kama najua msanii wa metal nashindwa sasa hizo ni gani. Mimi hata nilikuwa nimefikiria hizi hard metal, heavy, ni heavy metal. Nilikuwa nafikiria ati hizi muziki za heavy metal.
Ni heavy metal, yeah. Yeah, heavy metal, yeah.
Mimi hadi nilikuwa nafikiria ati sasa
Endelea tu, siogope.
nilikuwa nafikiria hadi ni nini? Mimi hadi nilikuwa nimewacha pia msanii najua ni Khaligraph. Unajua mimi nilikuwa nafikiria ni mambo na kuinua machuma. Yaani mimi sikuwa hadi nashikanisha ati ni kuna muziki ati inaitangwa heavy metal.
Mm.
Tunakutana naenda huko hivi man hadi huko hivi matoparea haziwezi dansika man. Majango huko wanakaa nikawa nikawa wako zone, wako na manguo fulani zimenini hivi zimetokea tokea ma spikes sijui nini.
Wako zone. Wako zone. Mm-hmm. Maspai ndo hiyo sasa.
Ama jango ni ngori. Mimi naona wanapiganga ma stories zingine hadi nashindwa kuelewa man, nashindwa.
Hiyo ngoma unabaki tu ma network problem.
Kaza sasa sijui ati sijui Mzuri anasema ati sijui ati wanafikiria ati kama ataenda sijui South Africa ama ataenda sijui wapi kusomea sijui IB.
Yeah.
Sijui ilikuwa anaita sijui IB nini.
Mm.
IB sijui degree yake ati anafaa kufanya sijui gap year. Mi gap year kumbe ni mambo ya masomo huko. Mimi nafikiria gap year ni ile mwaka tuseme labda unakuanga jela hivi ati kuna ka gap kwa maisha yako. Ama jango sijui ananiambia sijui ni story na internship. Yaani mambo tu hata zielewekangi. Mimi siwezangi kukanisha na hawa watu man.
Katelo iko sawa. It's fine. It's fine.
Ngori sana.
Iko sawa. Hiyo ndio akili. Okay, it's fine. It's fine.
Mi najua sasa ni area yenye pia mtu ametoka, environment. You are a product of your environment.
Okay.
Unaona?
That's true. That part I agree. Speaking of environment, Njugush jaribu kwenda China. Mm.
Jo, niliona huko hivi by the weather forecast inasema
Kuna upepo iko huko. Saizi unasikia upepo Runda. Wewe hujaona upepo China. Check out this video, man.
Hezhou and Hechi, suffered significant damage. Among the worst hit areas was Baizhou, where fierce winds and hailstorms tore off rooftops.
Nakwambia China sahii upepo inabeba watu
Upepo nasikia huko upepo inabeba watu man.
mpaka gava inatoa warning.
Mimi nakwambia sasa watu wenye naweza hurumia, watu wenye hawezi survive huko unajua ni akina nani? Wale wa small girl big god. Au huko hivi man huko wanaweza kipata.
Ah, watakipata. Ah, watakipata.
Na watu wenye wanapenda kujitati wakulima wadogo. Ai, hao wanaweza kipata huko.
Watakipata.
Kule mtu kama mimi hadi siwezi toboa.
Wewe utoboi pale, wewe unakaa kwa keja.
Sasa unaweza kuaje unaelezea mamati ati hukufika kejani 2 days ati ni upepo ati ilikubeba.
Ulibebwa na upepo.
Jo. Ah, kule unajua unaweza bebwa hivi hadi na upepo ujipate kwa relationship ya wenyewe.
Unaamua kitanda wenyewe unapatikana hivi una, but you understand.
But mi nilikuwa
Wind, upepo.
ni upepo jo. Mi hata sijui nilifika huku aje man.
Sema, I no plan, I no plan.
Manze unajipata
I go down, I find myself with your wife.
unapata bridegroom amekugojea.
No.
Lakini mimi nakwambia unajua ni hizi stories zinaitwa climate change. Unajua weather ina change eh?
Yeah.
Hizi stories za climate change zinafanyika.
Yeah.
Juu hata sisi juzi mvua, kuna mvua fulani ilikuwa hapa juzi.
Yeah.
Mtaani unadhani imefanya damage aje? Mtaani sasa imebeba makeja.
Mm.
Unapata keja ilikuwa hapa imepelekwa kaa kilomita 2 away. Keja ilibeba ikaenda. Hadi kuna shule fulani hapo home, high school. Iliseparatiwa dining hall na nini na kitchen usikizi iliseparatiwa na 2 kilometers. Maji kapeleka hii huku, maji kapeleka hii huku.
Okay.
Hadi nini form 4 na staff room ziliachanishwa na 6 kilometers. Mimi hadi sikuwa na rada, mimi sikuwa najua, ni venye nilikuwa naona watu wakipita hapo hivi home na nduthi wako na viboko na mavitabu na shindo ama jango wanaishia wapi? Ni mamode. Climate change ni mbaya. Climate change ni mbaya.
Hey, okay.
Ni floods.
Ni floods.
Climate change bana, watu wakaerada man. Hii nini inabadilika.
Yeah. Tusaidiane. And speaking of kusaidiana, kuna clip tuko na hapa, the president needs your help.
Yeah.
So introduce your clip.
Bana, Orezo, Kinara anafaa apatiwe jibu. Kwa hii swali ameuliza manze. Mtu yote, mtu mwenye ako na jibu tafadhali amjibu.
And please make me come. Yeah? You want me to tell you how to make me come?
Haya, mambo ni kama hayo. All right, speaking of, every Saturday catch brand new episodes of Vipindi Ray inafanyika pale YouTube. Asante sana for the support mnatuonyesha mazee. Siku hizi tunapiga hivi episode inapita 1000 views mazee. That is amazing. Just 1000 people wamekaa chini wana watch. Thank you so much mazee.
Yeah man.
Tutafika 10,000, tufike 20,000, tufike 100,000. Asanteni sana. We don't take this for granted. Check this out.
Na sasa my friend, ile wakati mimi najua niko na shughuli za pale Eastleigh, ile mahali mimi naenda napatana na watu ya Eastleigh kidogo kidogo, ile wanavaa wanaita Ramadhan. Mimi ile wakati najua naenda pale, mimi naanza rehearsals mapema. Mimi ni mtu nimejipanga. Mimi nalala namna hii.
Alafu watu wa social media wasianze ati oh, walikuwa wanapigana, oh, sijui hawako wanapigana, hao walikuwa wanasalimiana kinyumbani. Unaona? Hata ukienda kwa Wachina unajua venye wanasalimia, wanasalimiana kwa makofi ya mashavu, makofi ya mashavu na panga. Hii unasikianga watu wanasema mapanga, mapanga le, mapanga le. Sasa hao walikuwa wanasalimiana kimangumi le, kimangumi le.
Na hiyo unajua nimeshtuka juzi, kumbe sikujua tuko na kopa kwa hii nchi yetu hapa Kenya, my friend. Ama mnauliza kopa gani? Kopa Gekon, my friend. Yule msanii aliimba kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
All right, there you have it. That is Vipindi Ray every Saturday happening over here. Window cleaner, eh? Uliona ka video?
Nilicheka kabisa.
Ule msame hang jo.
Guy, wasi wanapiganga mamboka man.
Mi siwezi piga ile mboka.
Ile nayo ni gori.
Mi ni mwoga, mi na height. Ai, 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 ai.
Hadi mimi nayo mimi sijapiganga. Sasa ili sasa nikae sasa idle.
Eh. Ai, ai, ai. Ila ule msee ni noma.
Mimi na ujue at the end of the day hiyo pesa inatafutwa hapo itaend up kwa mikono za gushodo.
Yeah.
Hiyo ndio sasa shida.
Ha? Aje sasa?
Si do zote zenye ziko kwa economy. Do zote zenye ziko kwa economy zote zinaendingi hapo kwa mikono za magushodo.
Ai, Katelo.
Walai, walai, walai.
Ah, yangu haiendangi huko.
Inaweza enda directly ama indirectly. Unaona?
Oh, eh.
Yeah. Unaweza kuwa wewe ume nini hujaipeleka directly, lakini ukaenda ukapatia msee mboka, huyo msee hiyo do akaipeleka kwa gusho. Like hata ka itapitia steps 15, lakini mwishowe itaend up huko kwa hiyo kikapu.
Kwa gushodo. Eh. Itafika kwa mkono ya gushodo.
Hiyo kikapu tu ndio itaend up hapo.
So hata sasa hivi tunapiga hapa wera gushodo.
Gushodo. Hizi vitu zote mimi nakwambia hakunanga ati watu husemanga ati Central Bank ndio you control ati pesa. Central Bank hakuna pesa yuko. Economy na controliwa na magushodo.
Eh.
Pesa yote.
Pochi.
Pochi. Mimi nakwambia yani saa hii hata nani aende, hata saa hii uende unatengeneza ploti.
Eh.
Si umesema pesa yako itaenda kwa magushodo, itaenda kwa ploti.
Eh.
Hiyo ama engineers umelipa. Eh? Ama mandifu wenye watapiga pale, maforeman, hiyo do bado itafika kwa mikono za magushodo.
Mafundi manini. Gushodo. True, makes sense.
Unaona?
Makes sense.
So ganji yote yenye ina floating huku around inafikianga magushodo. Ganji yote huku anga ya magushodo.
No. So ya huyo Morio hapo juu.
Bado tu yani kitu inauma sana ni ati hiyo do bado tu itaenda tu kwa magushodo man. Yani hivyo ndio kuko tu.
So awache mboka ama apige tu.
Apige tu juu sasa pia magushodo wanahitaji nini? Wanahitaji pia nails na nini,
Hey, mimi sioni kama, speaking of magushodo, mi sioni yangu ikienda kwa manzi wa Kibera.
Ah, we na wewe acha hizo wewe.
Nimeona manzi wa Kibera bwana.
Ah, we na wewe pia na umerarisha sana. Wewe gushodo ameitana man.
कुटुमा कुटु सुपारी दाना कुटुमा कुटु कुटुमा कुटु सुपारी दाना कुटुमा कुटु इमान्दारी केटोलाई जवानी दिने मान्छेलाई वरिपट्टि चट्टीको पल्लाले उठाइमा।
Oga Obinna, mimi sitashinda hapa nikikubembeleza, umesikia?
Huyu gushodo anashinda amekuita, huyu gushodo manze kuanzia lini man? Mimi nasikia tu gushodo anakuita, anakuita. Wewe itandike, acha hizo wewe. Acha hizo.
Yo, yo.
Cheza chini.
Hey, hey, hey.
Sasa ne?
Hey, Katelo, breathe. Okay?
Hapana, fanya aje?
Breathe.
Huyu gushodo ameitana.
Hey.
Unajua ni gushodo venye ametia fora wewe. Huyu gushodo ametia fora vibaya sana. Yaani anajirecord mavidesa. Eh? Huyu gushodo ako ready hadi kuokoka. Huyu gushodo ako ready kufanya anything walai tu kama utakubali, unaona?
I want you to see these videos of Manzi wa Kibera. There's a couple of them, check them out.
Oga Obinna, mimi sitashinda hapa nikikubembeleza, umesikia? Ukuje hapa hivi unioe, hii mambo iishe. Si kushinda hapa ukiniambia ati yo wacha kwenda kwa Dino, wacha kwenda kwa Trudy. Naenda kwao kwa sababu wewe you don't want to listen to me. Si uniproposia, kila mtu aone ukiniproposia, hiyo mambo ishe. Ni nini? Unashinda hapo ukisema unaniogopa, unaniogopa mimi niko na risasi, niko na bunduki Obinna. Hebu kuja unioe mimi tumalizane hii maneno. Hey guys, Manzi wa Kibera hapa. Leo niko na my crush. Babe, mambo, niambie. Uko poa? Guys, finally ime happen. Niko na baby. Niko na baby, tumevaa red all over us. Babe, so the reason, kwanza wacha niwaambie the reason nimemfunga hivi because nimehangaika kumpata na singe risk atoroke, so ilibidi nichukue kamba nifunge. Nikupe surprise yako, eka tu hata usihangaike, wacha tu mimi mwenyewe tu nihangaike hapa hivi. So niko na your surprise. We having a dinner date. Leta mkono unawe. Sawa. Now, babe, I love you. Sawa. Close your eyes. Close your eyes. Utafunga. Mimi nimekufunga by force. Surprise! The most expensive dream. Babe, and then unakata. Kula. Ay, sikubembelezi. Sasa the whole night baby mimi nitashinda hivi washing.
Basi mimi naacha kukula basi. Mimi naacha kukula basi, hata mimi sikuli. We love you mzae.
Good.
Mzae akule. Mzae siwaambie ulikuwa umeenda kuniletea. Wewe umeshakunywa chai tena? Nikuongeze ingine?
Niongezee jo.
Wazee wakataangi chai. Alafu ndio hii banana ya kupika na mafuta.
Niongezee.
Umewahi kula hii?
Hii.
Chakula ya Nigeria hii.
Chakula wa Nigeria.
Kula kula, ni tamu sana.
Ni mayai ama?
Ah, Alex amekugift. Alex, thank you. Alex, asante sana. Thank you. Tamu. Hiyo wanaita plantain.
Ni ndizi.
Umependa? Eh, ndizi unaweka kwa mafuta moto.
Tamu.
Alafu ina pa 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 pa. Mama, namba iko kwa bio. Sasa.
Yeah. Hapo ndo penye Katelo ananiambia niende.
Kwa nini usiende man?
Hata kama something must kill a man. Ai, si manzi wa Kibera bwana.
Eh. Hapana, wewe pia wewe cheza chini.
Ai.
Unajua wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe amejaribu.
Ah.
Anajua wewe hata wewe mwenyewe si husband material lakini ameshaamua. Ashasema mimi unaona hakuna ati mtu perfect. Unaona? Yeye
Ah,
anataka muinuane. Unaona mahali penye unaona yeye ako.
ah. Anataka nimuinue.
Ai, lakini kaa unaweza.
Ah, ah.
Kaa unaweza. Sasa ni nini ngori na manzi wa Kibera? Manzi wa Kibera ako fine. Hebu angalia hiyo ni keki. Kitu ya kwanza, si ndio? Ni keki. Si ai, ni keki.
Sasa kuna keki imepikwa sahi, alafu kuna keki inakaa kwa shelf ya nini for a while.
Eh. Eh, oh.
Ushapo ile keki unafinya na kaka mawe. Okay, manzi wa Kibera
Pia by the way, pia kuna queen cake na kuna ile keki ya ndoma nini, kuna KDF.
ndio hiyo, alafu kuna Black Forest. So, manzi wa Kibera mwili iko.
Eh. Eh.
Yeah. Wanasemanga front office.
Eh.
Yeah.
Nayo iko sawa.
Structure.
Eh.
Lakini sasa tunaangalia internal.
Eh.
Ah.
Ai, lakini nini
Ai. Bro, una buy Range Rover iko na engine ya Peugeot.
inje chafu ndani tamu. Acha hiyo ai.
Ah.
Usilarishe, usilarishe.
Ah, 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 yeah, yeah.
Ule gushodo si ati utakuwa tu umepata mama peke yake, utakuwa umepata hadi security.
Eh.
Ule gushodo ni mahali mkienda naye mahali hadi mnezi mara atakuwa anapata maoff kibao aje. Juu ule gushodo mkienda naye hivi mahali tu popote hivi, ile ni security tosha.
Eh.
Ule mtu anakuja hivi ati kukuletea ati nyef nyef hapo Kenyoriro, anatokea hivi Obina Obina.
Ah. Eh.
Maziwa Kibera mahedi, kuku, makahasho. Ile ni security tosha.
Ah. Ah, ah.
Unaona?
Ule anakata kunivaa. Ah, ule anakata umelala hivi.
Hapana.
Ana nini? Anaweza pita na tenje. Atu anakwambia babe unaamka, babe unaona tenje yangu. Hata mimi sijaona na ameshaipiga bei.
Eh. Eh. Na si hivyo ndio iko, hizo ni madrama mzuri man. Kwani relationship inaweza kosa madrama?
Ah, sio hizo.
Eh?
Kwanza ule unajua kuna historia wazae. Wewe unajua ule msee amedate wazae wazae wangapi?
Eh.
Ako na ile nini ya wazae alafu hey.
Kwa hivyo pia kuna venye na nini. Nakwambia hapa unaning'orea hapa nikikuita mzae unaning'orea.
Ule
Unaona taste ya maziwa Kibera inakumulika. Eh? Si umeona taste yake imekufikia.
Manzi wa Kibera no. No.
Hapana, fanya hapana, usivunje ule gushodo roho hivyo man.
No.
Ule
Roho, ule ana roho. Ule ako na moyo. Ule mzee ako na moyo. Yake inakupiga tu damu. Manzi wa Kibera anaka kupenda mtu.
Hapana. Ule ha?
Manzi wa Kibera.
Ah, maziwa Kibera anaweza penda mtu.
Manzi wa Kibera.
Eh.
Mtu ama pesa.
Ah, ule manzi ako sawa, anaweza kuwa uone venye amejihumble.
Yeah. Ah.
Uko na ndio caption ameandika I want a husband in Jesus name.
Ah.
Yaani amekuwa nini?
Ameintroduce mpaka Yesu kwa hizi vitu.
Ah, man, ni serious.
Ah.
Usicheze wewe pia unajua mimi nakuletea hapa habari kama Morio na kuonyeshaje usirarishe.
Sawa.
Ah, usirarishe.
Wacha nirarishe na
Yes, asitakatai, yes ako na faults zake, kuna vitu hadi unaweza angalia hivi labda uone ajui kudrive, lakini ama uone maybe hadi unaweza mpeleka hoteli ya nini hivi akose ku represent maybe aelewi mambo ya ma five star nini nini, lakini unaweza muunda man. Eh, good things take time.
Okay.
Eh, ugeto inaweza toka.
Okay. Speaking of ugeto na good things, Over the weekend tulienda on Sunday, kulikuwa na match kati ya FC Content Creators na wasanii.
Eh. Yeah.
Okay, sitaki kusema tulitandika mtu, but wasanii waliona giza. Unajua wasanii wako understand that usanii ni content creation lakini sa kimziki. Mechi ilikuwa poa, we had a good time and it's a good step. Wasanii, the organization team behind it continue. Young people walijaza hiyo place na watu walilipia.
Yeah.
Tumeshaanza. We actually supporting the sports economy on our own.
Yeah.
Majenzi wame come through.
Yeah.
Kazi safi.
Kazi fisa.
Si tulikuwa tumekaa chini tumemind business yetu. Kuna manzi wa Kibera mwingine anaitwa ni Ruth ama ni Rose Kwamboka? Rose, si ndio? Anaitwa Rose Kwamboka. Akakuja hapo akajiposition. Hebu cheki video.
Anasema kwamba kudaka panga mwenyewe, panga tuliza na kwa sana patiwa. Afande mwenyewe Frontier anasema sisi namna gani, bila shaka katikati mwa nambari 20 mtandao nani huyo sasa. Haya. Wanapiga taratibu kabisa, wana wasanii hawa. Tutu kule anakosa namna gani, pengine kwa katikati anakosa kabisa msikilizaji. Haya. Kumbuka tunasema kwamba pale tuna mazuri tupo ndani kwa bila kule. Wapi? Akosa. Namna bila shaka. Kipa anasema chakula changu hiki mtu anachuna mwenyewe. Anasema niko tiso, niko imara kabisa. Napigisha kwamba mimi napeleka na rada, napeleka na ria, au sio? Bila shaka anafanya madhambi hapa mwenzangu msikilizaji, usio. Mambo inakuwa iko tiso. Mambo inakuwa iko sambamba kabisa. Nilikwambia kwamba kaa vibaya unapangwa ise, au sio? Nilisema kaa vibaya pangwa pangika. Haya, tuliza kwenye safu, anapingilika kwanza, anapiga pasi kabisa, anakosa, anapiga juju. Wanazidi kumiliki vijana hawa wasanii, wanasema sisi tuko tayari kwa kila kitu. Mwenzangu msikilizaji,
Wewe umezima hata nini una record.
haya, nimekwambia kwamba mtu MC Kali mwenyewe nije kupanda na kushuka, bila shaka anakupa bila safi kabisa kila siku na kila saa.
Ulikuwa umeiona?
Sikuwa nimeikemba
Wacha nikushow. Wacha nikupeleke na Mutara.
kwa mboka. Mimi nakwambia lakini uko na uko on demand. Eh! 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 Ogadi top.
Eh.
Eh!
Eh. Ho, ho.
We.
We.
Sasa uliacha kuona mechi ukaanza kuona mechi sasa.
Ah, si uangalie, angalia mpaka mwisho. Eh? Huyu hata kuwa anaona mechi, huyu alikuwa anataka mechi. Eh. Ona mpaka mwisho. Mi hata nikatoka nikasema ogopa, mi sitaki.
Ai, kwani unataka nini sasa? Ingine. Nini ingine unataka?
Mimi nataka wokovu. Mimi hii mambo ya dunia nimewacha. Unaona mpaka mimi nikatoka nikaenda kuongea na Savage Rav.
He.
Eh. Rudisha ulimi ndani Katelo. Ni nini? Weka ulimi ndani ya mdomo. Ulimi kazi ni kuongea. Aling'ang'ana. Katelo leta simu.
Hey.
Leta simu. Katelo leta simu.
Wa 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 wa.
Yaani amewatch mara tatu. Katelo.
Ngori.
Ngori ngori ngori.
Ah, mimi ulikuwa unangojea kupigwa substitution kwa game.
Mi nikatoka nikaondokea ngori. Ah ah, mi nilikuwa cheering squad.
Eh. Haukuwa ai, mimi ningeenda kuchia nyumbani. Mimi na Kwamboka tungeenda kuchia mbele. Mi singeweka hapo ati nikigoja. Nagojea nini sasa? Ai. Yaani mbele yako na mimi nakwambia Obinna, unajua yani sijui hizi opportunities zinapatanga the wrong people kwa nini? Eh? Juu yani inakuja tu yani mbele.
Ah ah, now I know better. Ah, ingekuwa the other me wa kitambo. Ah, saizi Sahii naona hivi niko la hapa hii ni ngori hii.
Eh.
Naiondokea mapema.
Haya, zina hapana, ondokea hata late kidogo.
Mapema ndio best.
Maliza sukuma sukuma kwanza nini kidogo alafu usafishe. Eh, vitu zingine pia ziondoke wangu man. Ai. Eh. Na uko
Haya. Sasa umesema ungepata huku ambao kasa ungekuwa umemuoa.
Ah, kuoa nayo ah, kuoa nayo singe kuna ingine kuna ingine si wa kufuga.
Unge Juma Jux.
Eh, hii nayo man utakuwa yani pia utakuanga na utakuanga tu unakaa na wasiwasi. Ah, utakuwa uko na wasiwasi tu, unajua unamulikwa tu hivi.
Akienda kwa duka hivi unamfuata tu.
Eh, hapana, hiyo nayo siwezi.
Okay.
Lakini mimi naona kwambia, ah, ningeacha nimeharibu. Eh, hii nayo ningeacha nimeharibu.
Okay, it's fine, Katelo. Let's move to the next story. To the next story. Uliona harusi ya Juma Jux?
One. Eh, harusi ya Juma Jux nilicheki. We.
If you haven't watched the highlights from Juma Jux' wedding in Nigeria, there was another one. Then wakaenda pia Nigeria, check this out.
My king. This woman is in love. He's gone. He's a finished man. So you need to open your mouth now. I love you. A round of applause for them, ladies and gentlemen. Thank you. I know our hands are busy, we're recording, but please celebrate the latest, the most beautiful Mr. and Mrs. Kambala. Thank you.
So that happened, and then now the highlight of the event, cake.
Keki.
Buda alikuwa na keki yenye ni keja. Eh?
Eh, ile keki nayo ilikuwa ngori man.
Keki wanaingia ndani ya keki.
Ya, ni ngori. Na hiyo ni hygienic.
Bro, mi
Eh, ile keki nayo man ilikuwa bigi.
nisha host ma wedding mingi, zingine high end unaonanga keki inashuka kutoka juu.
Eh, ama keki ni huyo gushodo sasa ni keki. Eh.
Ah, ah, ah,
Eh. Oh. Oh, ukienda MC au oh.
Katelo, rudi hapa, rudi hapa. Unaharibu.
Eh.
Come back, come back.
Eh.
Come back to me, Katelo.
Eh,
So, nishaona makeki lakini keki ya kuingia ndani.
Ai, mi hiyo nayo pia ilikuwa.
Ah, hiyo hata mimi sio. Hai hata Prince Indah hakukuwa nayo.
Ah, hii nayo pia, hiyo pia nayo ilikuwa hii nayo ni mauano.
Eh. Hey.
Hii nayo wameset the bar so high.
Eh. Unachuna keja. Unaingia keki unaambia you may now pinch the cake.
Unachuna keja tu huko. Yeah.
Mwah. Una dish ukiwa ndani.
Mimi naweza taka tutengeneze, unacheki hiyo nini?
Eh.
Hiyo glass, si glass house. Hiyo au kahati hivyo. Si ilikuwa kama kanyumba kadogo tu fulani hivi design.
Eh. Eh, ka one room, ka single room hivi, eh.
Eh. Usikii naweza taka sasa tujaze hivyo. Si unaona venye zile keja za makuti zitengenezwa. Sasa tuipige ya jaba. Yote. Hadi huku hivi kando yani unacheki unajua jaba kama sioni jaba pick up moja. Nite Mamorio niwaambie ni aje tuweke keja chini tubomoe hii keja.
Kamuni kejani.
Unacheki kwanza, alafu wakiingia kwanza unajua unaifanya kistylish, unaifanya venye Mbogi ya Sakaja you do.
Eh.
Unakuja unachukua ile nini spray paint. Ukiingia kwa mlango mmepiga X, hii keja inafaa ibomolewe.
Demolish.
Yeah.
Eh.
So mtu anaingia tu na tools zake.
Eh.
Unacheki?
Unakaa tu umechuna dirisha.
Eh, kidogo umechuna dirisha.
Uko kwa Linton.
Eh, kidogo kidogo sasa tubakishe roof, sasa tushuke na roof.
Eh. Mkishabomoa huku roof itabakiaje juu?
Si nini, kwanza tumetengeneza structure, tumetengeneza nini? Ile structure ya tumabati, ya nini, ya tumbao mbao kwanza. Mbao zimewekelewa kama kawaida. Alafu sasa huko hivi sasa tunajaza na jaba.
Ah.
Unacheki tumecheza na majaba kila mahali hadi roof ile makuti inateremkanga hivi. Sasa hiyo roof sasa ni veve.
Okay.
Unaona?
So it's a literal house party.
Ni little house party. Hiyo inaweza kuwa genje sana. Hizi ndio mandoto ni kuanga nazo saa zingine nikiwaishika maziwa vizuri. Ai, nikiwaishika maziwa vizuri nayo. Eh?
Katelo.
Nikiwaishika maziwa vizuri mimi nitafanya makuu.
Okay. Sawa.
Ya venye hao tu amefanya hivyo ai keki ya keja nayo hiyo nayo ameset ba.
Iko noma. Speaking of, leo pia niko na surprise ingine.
Ai walai.
Dapaman nisaidie na nini? Wacha tukufunge macho Dapaman, wacha kuja kufunge hapo macho sasa. Si mimi nakuwa mse wa maform.
Haya. Ah, wewe ni mzee wa mauradi man.
Dapaman songa tu hivi nyuma. Hapana, hapo penye amekaa iko tu sawa. Hapo penye amekaa iko tu sawa. Mfunge macho tu vizuri.
Toa kofia.
Eh?
Toa kofia.
Hauna lakini unakuanga na maform man. Mimi naona kwambia kaza
Nyamaza.
Si wache abonge ni nini Dapaman?
Naongea ka redio.
Hapo tufunga tu visoft, usikaze sana.
Si kazi, si polepole tu.
Usikaze sana.
Ulikuwa umepanguza nayo mguu.
Haya, hapo iko sawa.
Haiko sawa? Haya, sawa.
Iko sawa hapo. Unaona kitu?
Naona bado diaper man amejanifunga.
Jawa hajakufunga vizuri.
Wajasema ni kazi, si iko
Si ukaza, si unafanya hivi.
Usikaze, leleta nikupange Dapaman.
Yeah.
Huu Mluya Busia pia anakuanga kwaje? Kitu nafikiria tu ni chakula.
Kwani bado unaona?
Si ndio?
Si una nini hivi kwanza? Hivi.
Ibaki tu macho.
Dapaman, hujai surprise dem yako?
Sasa niko na yeye.
Oh. Hujai surprise kuku hivyo, hivyo, hivyo.
Bas.
Very nice. Very nice. Haya, so surprise yangu. So nikwambia ufungue, unafungua macho. Okay? Unatafuta nini kwa kiti? Haya, iko hapo. Ndio hiyo, there you go. Surprise yangu Katelo, Korir uko sawa? Okay, in 5 4 3 2. Haya, fungua. Wewe, hey, shika, shika, shika.
Ai rada.
Kaa chini.
Azai, misi usikii si hiyo misi kwa sin.
Kwa sin gani?
Eh?
Kwa sin aje?
Yote nje sisi hadi tulinini nayo walai.
Tenje gani?
Sisi tuling'ada nayo man.
Tenje gani Katelo?
Eh? Si mi hadi mi sikuwa na mi sina nini, sina ngori yoyote walai.
Hakuna ngori.
Mi naweza kutajia watu wenye tulikuwa nao walai. Mi kama mnadai majina mi nitawapatia hadi zaidi, lakini mi siko kwa hiyo, siko kwa ngori man.
Katelo unaongea juu ya?
Eh?
Unaongea juu ya?
Sina cheki hapa hivi man, hebu acha kwanza niishie man.
Katelo, come, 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 come.
Ona nipeana man.
Ka, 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 1 minute, 1 minute. Kaa tu chini. Kaa chini. Hatuko hapo hiyo story yako, whatever you're talking about.
Ya eh.
Ulisema uko na crush na Manjege. Nikakuletea mrembo ndio huyo. Si ulisema oh, kirauni sijui utagonga ianguke huko.
Eh. Eh.
Si ugonge?
Mpaka ukasema AK utachukua uangushe.
Eh.
Ulimsikia?
Nilimsikia, unajua safety precaution ya AK? Ulikuwa unataka
Ndio hiyo.
Na
kuiangusha aje?
Si Njege ndio huyo, si ukohoe?
sasa ningenge hivyo
Hakuna kuingia, ndio huyu. Ulisema oh,
kuna nguo nilikuwa nafaa kuanua man, kuna nataka kuonyesha.
nguo inafaa uanue. Sasa hii unataka kuanua nguo sasa hii.
Weather.
Oh, weather.
Eh.
Mbona umwangalie kwa macho? Si umwangalie kwa macho.
Eh. Azai hata anaweza nisoma hata
Si tulisema polisi ni rafiki.
eh?
Polisi ni rafiki.
Baba mi sina, lakini mi sina mambo walai. Mi naona nimereform.
Hata kama kuna noma uko nayo, tunaweza kaa chini vizuri tuongelele hiyo noma pole pole bila fujo.
Eh. Ah, sina noma, niko BA.
Polisi wamebadilika.
Ati amereform.
Niko BA. Yeah.
Tumereform, tunaweza ongea hiyo kitu pole pole, kama tunakunywa maji pole pole, cookies zile.
Eh. Eh.
Usiogope, usikuwe na worry.
Eh, sawa.
Tumereform, tuko sawa.
Sawa. Eh.
Hata unaweza chukua namba yangu.
Ah, eh.
Nichukue.
Namba yangu.
Mi ndo nadai namba yako.
Ai,
See, we can be friends. Come on.
mi sitaki kulala ndani.
But that is the whole thing.
That's the whole point.
Eh?
But that's the whole
Ah, nini bana hata eh?
Katelo, polisi ni watu tu kaa sisi. Unini umetense, unaona cheki venye polisi imechange. Hii si police force, mwambie ni gani?
Eh.
Ini community We practicing community policing where we do not practice, we practice reactive, proactive problem solving rather than reactive problem solving.
Community policing.
We do not wait for things to happen to solve them.
Yeah.
Like for example, mtu ameshauawa, we take them to the mortuary. No, we identify the problem and then we solve them before they happen.
Before.
Yeah. Oh.
Na polisi siku hizi wako hivi. Saa hizi wewe si unaweza kuwa unapanga kuiba.
Yeah.
So we identify.
Hapana, si
Kuna vile umechorachora, kuna kitu nataka leo ivane.
ni example lakini.
So
Ni example.
sasa community wale wenye wanakaa around you wana identify, wanasoma akili yako vile wewe unapanga. And then before upange, wanakukalisha.
Hao ni watiaji.
Sikia, wanakukalisha, wanakuambia ukifanya hivi utajipata kwa noma.
Pole.
Instead, wacha tupike cookies, we sell them. That way we can come up with something.
Polisi ni rafiki.
Ni rafiki. Oh.
Polisi ni mama, polisi ni dada, polisi is a friend.
Yeah.
Ni msetu ka wewe. Si unacheki hata huwezi jua ni polisi.
Mimi nikienda nitoe hii uniform, mimi ni mama, mimi ni sister, I'm a friend.
Yeah.
Mimi na Obinna ni mabeshte. Si unaona nimeingia ko tu chilled.
Yeah. Yeah.
Mbona una tense?
Ah, ni historia, ni historia kidogo lakini iko
Relax.
But kwa ile show, ile day nilisikia ukisema huko identify kama ulikuwa unataka msanse msupu, ulisema tu msanse.
Ai, keki lazima ni keki.
Fetish yako ni
Na uoni keki?
but
Haina ni keki ni venye nini kidogo naweza ita phobia, ni phobia kidogo
Eh.
yenye uko nayo tunaweza toa hiyo phobia pole pole tu.
Oh.
Tukikuwa mabeshte tunaweza toa mimi na wewe.
Pole pole tu.
Yeah.
Let's start from here. Mimi na wewe kwanza, ukikuwa mabeshte na wengine, we can start from here.
Be a friend of the police, eh? Msi ati mnaona polisi mtaani mnatoka siaka, polisi ni adui nini? No, polisi ni watu kaa sisi, ni mabeshe, ni masista zetu, ni na pia sahi si police force, sahi ni police service.
Yeah. Yeah.
Now they're giving the service to the people. Ni venye mna misunderstand. Ona venye polisi wanakaa. Mimi nikigrow polisi wako wanakaa hivi.
Ah, ndio na ni
Eh, sasa ingekuwa kijana simama kama umekaa chini unaona unataka nini bebe kijana pa.
Yeah.
Eh.
Wakiona cruiser ya polisi, teke.
Ukiona cruiser ni teke. No, sasa hiyo mbata lift.
Probox.
Eh.
Nibebe.
Ni aje afisa mnafika hapo simu niwachie hapo mbele.
Nibebe.
Eh.
Sa mi
Wacha nikuache uende.
Nijenge namba.
Katelo ametense.
niko naweza ingia hivyo.
Ndakupea namba yake. Eh.
Utanijenga?
Nenda kujenga namba yake.
Sawa.
Usiogope. Asante. We, Katelo breathe. Ni nini?
Wewe ameshazeta.
Ashazidi, ashazidi.
Aya, ya, ni keki guy, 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 guy. Ni keki.
Eh.
Ule jege naye ni keki man.
Eh. Eh.
Ah, ile nayo mimi nakwambia ule. Ule wacha kwanza hadi tupatane sasa round 2 mimi nakwambia.
Oh, sahi unaongea.
Nini?
Si alikuwa hapa?
Hakuna ai, si ati nikuingizia. Ni venye tu kidogo kidogo ninakwambia tu ni venye kasin kidogo ni venye tu pia mimi sikuwa najua.
Eh. Katelo venye ulikuwa umeogopa umekaa hapo unataka kutoka mbio.
Hiyo ilikuwa tu nini? Ilikuwa tu ni venye ni venye tulia, cheza chini man.
Anarudi, anarudi, anarudi. Anakama, anakama. Na Joe karudi, arudi.
Oh.
Si unaona? Oh, na napiga kirauni.
Ai. Ai, kirauni nini? Mimi naipiganisha hivi.
Nagonganisha hiyo kirauni. Eh.
Nini? Ai, mimi nakwambia hadi nini? We, hiyo naweza mi we.
Ati oh, AK umechukua umerushanisha huko.
Hiyo mapingu. Mapingu nimezishika hapo we mimi nakwambia mimi naweza mimi ni venye tu hata unijui wewe.
Nimwambie alete pingu sahi.
Yeah?
Nimwambie alete pingu.
Ah, zayo ni venye wacha nikijipanga fiti.
Eh. Eh.
Tunaweza kwa tenje unajua kidogo kidogo naweza jaribu ku.
Okay.
Naweza jaribu kucheza cheza kimimi pia kwa tenje.
Okay.
Ai, lakini ile nayo inaweza. Ile nayo ule naye anaweza. Ule ni keki.
So there's a lot of people who have been seeing this on my kids page and they're asking me on their YouTube, oh, hii kitu utengenezaje? Hii setup yote nini? Hii kitu haikuwa hapa, it was just a wall. When I came in it was a wall. Hizi magypsum hizi zote, alafu pia inakuwa na ka snake light ikizima hivi kuna venye kanawaka. Kuna hizi ziko hapa, you see this? Hizi hazikuwa hapa, hii wall ilikuwa tu hivi. So hii kupaka hii rangi, kutengeneza hii design. Check this side, check this side. Let me show you something.
Yeah, hizi hazikuwa, hii haikukuwa hapa, hii tumeweka. Unaona hii design, all of this. This one we put here. Okay. And then also we have hizi ziko hapa. You see this one. Also even the corridor, ama this part, it was not like that. Hizo zote ni mimi nimeweka. Hizi ni mimi nimeweka. Okay? So, if you want this type of design, talk to Mr. Frames, Mr. Frames Kenya. Wako pale social media, watakama kutengenezea unbeatable prices. They have amazing prices, very affordable, very competitive, and their work is pristine. So unacheki venye Kenya inakaa smart, their work is durable, quality ni poa. Unacheki all of this very nice. Kazi yao ni poa sana. Mr. Frames Kenya. Waambie ni Obinna amekutuma wakupatie special discount. Ama ni aje? Mr. Frames, nimewapatia marketing ya free. Munitafute Mr. Frames, munilipe. Haya. Kuna video sijui kulicheki, kuna gari I think inaitwa Huawei.
Yeah.
Ni Huawei M9.
So the car owner of this Huawei M9 SUV got an alarm of the garage being flooded, and the owner drove the car to where he is via his phone. Via his phone. Can somebody remind me what's special about Tesla again?
Something like that.
Makampuni za tenje zinatengeneza magari.
So, inda ilikuwa kwa parking, maji ikaanza kuja kwa parking, inataka kuwa flooded. Hii gari ka sense flood itakuja hapa. Ikalat mwenyewe kwa simu ikamwambia ni aje? Parking ina flood, mimi nimejitoa.
Nimejitoa. Guy.
Gari ikajitoa parking. Ikajipeleka ikapaki nje vizuri. Penye hakuna maji na ikarelax na nangoja ona. Na tena ikazima engine na ikarelax.
Walai.
Walai technology. Teknolojia.
Teknolojia. Ngori.
Teknolojia. Mimi nicheki niko like yo.
Technology inaenda artificial intelligence car.
Bro, hiyo ni noma.
Yaani gari ina sense hadi waba.
Weather ikasema, hey, hii maji itani drown.
Walai.
Na sijui kuswim. Nayo nayo. Ah, teknolojia.
Ah, hiyo gari nayo ni hiyo nayo ni ngori. Yaani hadi ina sense. Wewe unadhani ingekuangaje format uko na kasenke hivi, kako na artificial intelligence ati kanaweza kaa hivi, kaone wale ni madingo kakule choche. Ka sense wale ati ni madingo na kam hivi, madingo wa nduthi na kaingia ingie. Ah, ingekuwa ngori sana.
Ingekuwa sawa.
Ah, lakini pia nao pia inaweza unguza juu sasa. Unajua hii gari inaweza kaa hivi, ikaeka hivi usikie ati imeona ijaoshwa sana, usikie imejipeleka car wash, usikie unapigiwa simu unadaiwa 500 sijui ati gari ilioshwa unashindwa ilifika saa ngapi. Ni ngori.
Ngori ngori.
Ah, hii inaweza unguza. Iwezi pia mtaani pia inaweza nini, inaweza unajua mtaani mtu huenda kulingana na venye mfuko iko.
Yeah. Okay.
Unaona?
Okay.
Kuna nduthi huyu ishingi na ngata ya chwani. Unaona?
Okay. Okay.
Unajuanga ile kuinamisha inalalishangwa.
Unatingiza hivi unangurumisha.
Unaitingiza hivi nini?
Rrr, nayo nayo.
Unacheki? Na unajua bado ya mafuta ndio itaakisha kibududum bado.
Budum nini?
Kibududum ni kinini? Kitire, kingwaka. Unaona? Juu sasa unapatanga sasa bado kwa pale kwa kuna venye tu watu shikanishwa, unaingiza kitambaa kwa hiyo tanki ya petroli, alafu unashika unapiganisha tuwaya hivi na wakanare. Unaona hata kama una nare unaweza akisha na nduthi. Nduthi by the way yuko multi purpose.
Okay. Okay.
Lakini hizo
So zitaka nduthi ama gari iko na artificial intelligence.
gari iko na artificial intelligence inaweza kuwa ni genje, tuseme 50-50, inaweza okorea.
Yeah.
Kuna design inaweza okorea juu inaweza kuwa uko hivi taa unaona unaiuza isetu ionyeshe ijue kuklampiwa. Unaona? Umekaa hivi mjini naona inasoma msee akiwa 500 meters away na ikio inasoma kanjo.
Inasoma kanjo na iko kichuma.
Inasoma hicho kichuma ta inakula worosho rrrr, kidogo iko ngara.
Inangurumisha vrrr.
Unacheki? Bado inaweza okorea mbaya sana.
Hata pia inaweza jipeleka service.
Bado pia unasikia inaweza jipeleka service.
Yeah. Which will not be good for you.
Na una uko mafutani man.
Unapata tu gari imejipeleka service, mbona service imepita?
Ai, si mtaani watu wa mtaani unadhani watu upelekanga service ovyo ovyo. Kuna watu wajaipelekanga service. Unaona?
Unangoja gari imepita time ya service uko tu nayo. Okay.
Ah, inaweza pia tuweka matatani sana pia.
All right. So right about now nataka nikupange na lunch.
Au nipange na lunch.
Sasa hapa penye tuko inaitwa Hash Grill, wako Pangani.
Ai. Yeah man.
Hapa tu Pangani
Tuko pango.
shopping center.
Tuko pango pango.
Shopping center.
Eh.
Unafika hapa chakula ni halal.
Yes. Eh.
Chakula yenye iko hapa buda.
Jo.
Ah, alafu wako very affordable, friendly.
Ni mashuksha. Yani hapa hivi unasikia hadi sasa hapa hivi ndio nakaa sasa hadi ndakuwa naleta letanga manini nikitupa tupa manduano hivi sasa magushodo naweza kuwa napitishia hapa.
Magushodo.
Si anakuja hapa anatii. Unaona area venyewe ni swafi.
Hapa ni poa. Umecheki?
Alafu nikuja nimkule hivi ati mboto ya macho utat. Ai, anatii.
Nyoma.
Eh.
Cheki venye kuko mazee, ambience friendly, staff wako sawa, dish yao iko sawa, affordability kila msee anaweza afford.
Eh. Eh. Eh.
Very nice.
Jo, mbogi yangu ya Eastlando man, mnaweza fika fika hapa. Unajua hii hapa hivi mbogi ya Eastlando hapa mna come tu one time.
One time.
Eh, ukiwa na mtu wako, ukiwa na kanini hivi, ka birthday pia si unaweza kuja ukapigia area.
Sasa nataka unone.
Jo. Eh.
Nataka kupelekana kabuda hivi.
Ai, kabudana hapo hapo nikifika pia nayo pia itakuwa ngori kidogo man. Unajua pia mtu kuna ile maisha umezoea, unajua most of my years miaka mbao na nimeishi hivi, unaona? So nishazoea hiyo flexibility.
Oh. Oh, unafikiria kabuda yuko flexible?
Kabudana anaweza kuwa flexible lakini unajua sasa nikipatiwa mwili mpya itakuwa pia inaweza kuwa ngori before nizoee hiyo mwili ingine.
Oh, okay.
Eh.
Leta dishi. Iko wapi letwe? Wacha sasa nikupange sasa.
Kiroma mashuksha.
Mashuksha. I hope uko na munchies.
Ya, bana.
Ehe. Wacha sasa nikupange sasa. Ehe. Very nice, very nice, very nice. Weka hapa katikati.
We.
Ah, la la la.
We.
Mmeoverdo.
Eh.
Ndio hiyo sinia sasa.
Hii ndio unasema lunch.
Hii ndo lunch, hii ni snack.
Ya, snack wewe acha.
Snack.
Hii ni ngori, hii ni nini? Hii ni mili ya
Hii inaitwaje? El Presida. Sema El Presida.
El Presida.
El Presida.
Inakulangwa na ma president.
Hii ni ya mtu ngapi?
Eh.
Mtu kaa sita.
Eh.
Ama kabuda peke yake.
Eh, kabuda akiwa one man inayo naangusha.
Ehe. Sasa hii ni pesa kaa ngapi hivi? Hii ni 6K na mnapiga sherehe vizuri. Kuna nusu yake ya 3K, kuna nusu yake ya ni hivyo hivyo.
Jo.
Hapo unakaa kuna dishi ya watu wawili, kuna dishi ya mtu mmoja, kuna dishi ya mbogi, kuna dishi ya mtu 8.
Eh. Kuna venye tu wewe unadai tu hadi ukiwa na ka nini hivi na ka function hivi unaweza nini, si ndio eh?
Nayo nayo, nayo nayo.
Ah, ngori.
Kabuda, kuja utunini hapa kidogo. I hope umenawa.
Ai, rada safi.
Aye, rada.
Achachani kama hapo hapa acha
Mtu akae katikati.
Oh, wewe ndio ukae karibu na nini?
si ndio bana. Nina kupeleka na motor.
Hapa naona unaweza tufanya mbaya.
Hey, yeah. Nakwambia sasa, nakwambia leo.
Mm.
Leo Mungu ameshuka. Sasa leo sasa Yesu ameshuka.
Kwani Yesu alikuwa anakuletea kiroma?
Eh?
Si eh?
Sasa
We?
Acha ngori.
Mtaenda na maspundre.
Bana jo. Konika kongote rada.
Yaani umeacha kuku hapo ukaenda huku.
Itoki bwana.
Si uchike na hiyo side ingine nini surely.
Mm.
Bana jo.
Ulidiscover lini unaweza kula hivyo hivyo sana? Hmm? Kabisa. Hii ni ya kudishi.
Ikoaje?
Tukujange hapa daily.
Hmm?
Tukujanga hapa daily.
Jo, si ndio?
Pitia hapa ni Pango Shopping Center, Hash Grill. Fika ambia unataka Obinna special. Anakupatia Katela ameshindwa kumega.
El Presda.
El Presida.
Ndio hiyo sasa.
Mimi unajua mimi Kiroma. Kabla sijui kama utanitolea hii nini.
Wewe, na yenyewe ni El President. Cheki maspunre. Cheki. Yenyewe ni cheki. Cheki knife re. Yenyewe hii ni El Presida.
Ha?
We noma sana.
Ah, mimi nakwambia sasa ukidai mashuksha walai ukuja hapa walai.
Ni masose.
Hii ni soso iko hapa juu lakini ni kuku bado tu pia.
Sasa hii inadai. Hii ni nini? Sasa hii. Oh, zinadai. Bro.
Uko sawa?
Acha nisikizie. Usiniumishe, sitaki uniumishe, wacha nijiumishe. Na ni wajanja, unaona sausage wataileta ikiwa hivyo mzima, kuna venye imekatakatwa to pieces. Unajua?
Hiyo si ya kukunywa, ni sauce unaweka kwa rice.
Oh. Ya kunywa? Okay. Sasa ni
Chukua spoon hapa.
Weka buda unakulanga tu kitu yote hata ujiquestioningi ni nini ama inaweza kuwa nini.
Hii ni sasa ni pilau. Niko rada, niko rada. Hii ni kawa pilau re.
All right guys, this is the video of the week.
Ayos yung palaro mo ah.
All right, now let me take you to the international news with John Kemeu. Enjoy.
So Floyd Mayweather is broke. And Pope Francis is dead. A moment of silence. Manchester United bado wanagongwa kama demu yako. A moment of silence again. Another thing, Donald Trump is jealous for African people. Can you just imagine Donald Trump invite you to State House? Do you know who is Donald Trump? And you say no. That is what Ibrahim Traore of Burkina Faso did. Alikataa invitation of Donald Trump. Kama ingekuwa our president, I'm telling you, by today, hata angengoja ikuje, angekuja hiyo invitation ikuje, angekuwa amefika. Yeah, I know, you know, by the way, a lot of things happening last week. You know, last week, our Obinna show, Obinna himself attended FC Content Creator. I thought he gonna play. Lakini hakucheza. He was a fan. I feel so happy because tulikuwa tunangoja kuona aki, rolling the ball like Ronaldo. Lakini yeah. I don't wanna be fired. So Floyd Mayweather, the money maker guy who used to make a lot of billions, he's broke. Imagine the guy used to punch people, punching people and make a lot of billions. Na sasa amesota, hana kitu. So who am I? Oh my God. So can you just imagine? Mike Sonko daughter. She doesn't punch people, but she's not broke. She's still thick. Kapoom pum. Round. So UK Supreme Court has clarified you cannot be identified as a woman if you're not biologically born as a woman. So this has affected me most because I'm the most handsome guy in Africa. The money guy, even though right now I don't have it. But the people know me as a handsome guy. So right now people cannot identify me as a coolest guy in Africa. Can you just imagine? So the short guy, the short people, what wafupi wafupi, they will be always identified as the short people. So, huwezi ambiwa wewe ni mrefu na wewe ni mfupi. You remain there. It's totally worse for me.
So two people were arrested a week ago for smuggling 4 ants worth millions of money. Yani, I'm just wondering, I've been walking free with the bad bag worth a lot of millions. Oh my God, in Dandora, people walk with, you know, bad bag. And it is something usual for them, for emotional support. So I'm just imagining if ants can make that kind of money, Eastlando could be the new Dubai. Mochungulo, you know Chungulo? Robert have now started participating in marathon in Beijing. So now our athlete will have to start stretching with Wi-Fi. Eliud Kipchoge will now lose a marathon to a robot known as Eliud Kipchoge. Eliud Kipchoge. Eliud Kipchoge, no. Eliud Kipchoge Techno. So now, when I want to go to that site with my Azrimis, but robot are over there, robot are there. But robot can never get wet because they have a electric current. Stima na maji hazielewani. So first, the robot have taken our job. And second, they're starting participating in marathon. Sasa hawa watu wa mabondeni watauma nje. Oh my God. And third, wataanza kuingia kwa chama. Wanapiga moshene na Bluetooth. Na hata ingine whenever design, they can design wa kugongea bibi pia. Robot can do that sometime. Usicheze na wa China. I'm scared. I'm scared. Ama pia bado wale watu wa kunyenga. Unaambia robot kufanyia, oh my God, I don't want to say about it. So bad. John Kimeu reporting on Zabe on Obinna TV Studio. The most handsome guy in Africa, don't forget that. Have you put that? Make hiyo.
All right, so that is the match we had for this episode. We're gonna see you guys same place, same time next week. Ya ukitaka kula hivi pia, unaona next Monday bado tutakuwa tu hapa Hash Grill, Pangani, shooting Zabe. Come and watch, come and enjoy. Na pia order yako, uenjoy. Willy, hii ndo time ya ku nini story ya fish. Hii mbaya na Wajaluo. Wala huko peleka fish. So kama on Monday tukutane Hash Grill Pangani, tutakuwa hapa. Ukama order yako kama hii pia, ufinye na uenjoy. Hey, kabuda.
Na mdana nakwambia amemakinika.
Slow down. Ni yetu, ni yetu. Hawachukui. Ni yetu. Slow down.
Hairudishi.
Okay, hairudishwi.
Unaweza piganisha hii nini yote?
Eh, si ndio?
Hairudishwi.
Miti sita. Unaweza kula miti sita one man.
Ndio.
Ai, wenyewe pia uchezangi.
Now the trick that you guys should need to know, kitu kama hii unakamna mbogi, mnachangisha. Jana toa punch punch punch.
Ndio hiyo.
Hii hitaji mbogi. Hii hitaji mbogi. Hapa nao umekosea. Hii hitaji mbogi.
Hii ni kitu ya mtu one man.
Hii kwanza nataka sasa ni saka sasa kwa ametoa sasa shati hivi.
Na sasa
Munez ni nini? Kabuda anamaliza siku na zingine tuko Hashville. Munez. We?
Kabdana
Ah!
Hebu onyesha hapa kamera, hebu onyesha hapa kamera. Huyu jamaa amebeba kuku full.
Guy. Majango lakini mnadimbua man. I wish ningekuwa nakula kaa nyinyi man.
Wapi Katrina? Katrina kuja ukule hapa hii mambo yako hii nataka pia unone.
Bana Katrina kwanza ndio hafai kuachwa nje.
Kama uchukue.
Katrina
Katrina na Jerry. Jerry kuja ukule hapa.
Jerry pia.
Chukua plate ndio hii. Leteni plate muonjeonje hapa. Alafu sasa tuwaodee nyu sa mfinye sa vizuri.
Si pia tunachukua yetu moja.
Ndio hiyo. Finya kitu, finya kitu, finya kitu, finya kitu.
Umeshiba?
Wapi jo? Katrina achana na mchele. Kuku.
Cheza na kuku.
Nichukue yote. Kabuda ni nini? Kabu.
Chukua weke hapo kwa plate yako.
Ai, mtu wangu wa nduthi rada. Ai, simwokre.
Yeah, it's a full chicken. Ndio hiyo. There's fries here.
Weka sasa fries plate, alafu tujisunde kona fulani.
Niko kwa hiyo kona. Simwangalie
Kona fulani.
Wallahi niko na bosi mzuri, unanikumbuka ba.
Jo. Unasema huyu mtu wangu asenkewa chama.
Ilikuwa nime
Nayo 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 nayo.
Hapa sasa tuna represent Waluya.
Nini wamunyola?
Vile inafaa.
Mazema ni nini?
Wamunyola ingoho.
O mwana wanyola. Shida kabuda amemaliza ba. Na hii ni kama ya kienyeji. Ina taste sweet. Very delicious and attractive.
Kila Monday.
Ndio mnakula hivi kila Monday.
Kila Monday.
Wala yenyewe basi nitatosana kabuda ikiendelea hivyo.
Itabidi.
Niko na nguo fulani ya Big Show.
Floyd Mayweather is broke and Pope Francis is dead. Na Manchester wanachapa wanagongewa kama dem yako.
Wanagongwa kama demu yako. Do it again from the top.
Okay. So Floyd Mayweather is broke, amesota. And Pope Francis is dead. And Manchester wamegongwa kama dem yako. And then another thing, Trump, Donald Trump is jealous